Mkuu wa wilaya Mkoani Hatibu Juma Mjaja amewataka walimu kuwa wabunifu katika kutumia mbinu zitakazowasaidia wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao. Mjaja ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na walimu na wanafunzi katika hafla ya ufunguzi wa madarasa matatu ya skuli ya msingi ya Kiwani wilaya Mkoani yaliyojengwa na makamu wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah katika lengo la kuondosha kero ya uhaba madarasa.
Ile linarudi kwa walimu kuhakikisha kwamba tunawajengea hawa mustawa mzuri ili waweze kufaulu katika masomo yao. Kwa hiyo kinachohitajika ni uweledi, kujitoa, kutumia mbinu na juhudi zote ili kuhakikisha kwamba tunapasisha watoto wetu katika viwango ambavyo vitakuwa ni
Mbunge wa jimbo la Kiwani Rashid Abdalla Rashid amesema ujenzi wa madarasa hayo utachochea ufaulu mzuri kwa wanafunzi wa skuli hiyo.
Madarasa haya tutayatumia inavyopaswa. Muhimu kwetu wanakiwani ni matokeo ya mitihani. Juzi tulikuwa na sherehe ya kuzawadia watoto ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao iliyopita ya mwaka 21, lakini ni kuahidi kwamba madarasa haya yatatumika kwa wanafunzi wa darasa la saba mawili ambao ni imani yetu, na wao watafanya vizuri sana katika mitihani yetu hii ya mwaka 2022.
Akisoma risala katika hafla hiyo, Mwalimu Hamis Al-Halfan ameeleza changamoto mbalimbali inayoikabili skuli hiyo ikiwa ni pamoja na uhaba wa walimu na upungufu wa matundu ya vyoo.
Wa walimu 20. Aidha, skuli ina upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo. Skuli ina jumla ya wanafunzi 1458, wanafunzi 777 wakiwa ni wavulana wanaohitaji matundu 17 kwa wastani wa tundu moja wanafunzi 45, na wanafunzi 681 ni wasichana wanaohitaji matundu 17 kwa wastani wa tundu moja kwa wanafunzi 40.
Mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Haris Bakari Waziri, kwa niaba ya afisa mdhamini wa wizara hiyo Mohamed Nasor, amekiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali ya upungufu wa walimu, huku akisema kuwa wizara ipo katika mchakato wa kulipatia ufumbuzi swala hilo.
Lakini pia kulikuwa na upungufu wa walimu. Ni kweli hili si swala la skuli ya Kiwani wala wilaya ya Mkoani. Hili ni swala la Zanzibar nzima, lakini Pemba zaidi. Kwa hivyo swala hili niseme kwamba najua mimi kama wilaya Mkoani, wilaya nzima Mkoani ina mapungufu ya walimu 315. Najua vizuri. Lakini tunachosubiri ni kwamba tumepanga kwamba tuwatoe walimu kutoka sekondari tuwashushe chini. Kwanza wanakuwa na elimu vizuri, wataweza kuwafundisha vizuri wanafunzi.
Nikiripoti kutoka hapa Kiwani, mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.